Nikikutangazia moja kwa moja kutoka Afrika ya Kati, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka mji wa Goma. Hujambo na karibu tena katika awamu yetu hii ya matangazo. Mimi ni Jeremiah Hassan Kiawere na hapa kwanza muhtasari wake. Watu sita wameuawa na wengi kadhaa kujeruhiwa vikali katika shambulizi jipya la watu wenye silaha wanaodhaniwa kuwa ni ADF mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kijiji cha Matombo kaskazini mwa mji mdogo wa Oicha wilayani Beni.
Na kwa sasa basi raia iko na shangaa, kwani ilikuwa eneo yenye jeshi zilikuwa zikishatoka, donc wote walienda, walikuwa concentré côté ya Petit Nord, na njo ma position militaire hazikukuwa vraiment, wajeshi hawakukua na hakuna vraiment intervention ilikuya kukuya saidia raia pale.
Na huku Tanzania, wananchi na viongozi wa halmashauri za mikoa wa Kigoma wameomba TARURA na TANROADS mkoani humo kuchukua hatua za haraka kukarabati miundombinu ya barabara kutokana na mvua zilizonyesha mfumo wa mwaka jana.
Sambamba na hilo, tuna barabara inayounganisha Kigoma na mkoa wa Katavi, na yenyewe tumepata ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo wataunganisha kutoka Ruhafye kule Katavi kuja mpaka Uvinza, tena mpaka Kanyani. Miradi hii itakapokamilika sasa, Kigoma itakuwa imefunguka na
Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni yale machache kati ya yale mengi tulionaye katika meza yetu ya matangazo kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya MTV, tukutangazia mbashara kutoka mji wa Goma. Naam, na sasa tuanze moja kwa moja kuchambua ripoti zetu kutoka studio za MTV tukianzia huko Oicha Matombo, wakati tumeambiwa kwamba watu sita wameuawa na wengine kadhaa kujeruhiwa pamoja na pikipiki kuchomwa moto na makazi katika kata la Matombo Oicha wilayani Beni. Abel Chong na taarifa zaidi kutoka Manguredjipa.
Wakazi wa vijiji mbalimbali wilayani Beni, Kivu Kaskazini, waanza mara nyingine kushuhudia wasiwasi kufuatia shambulizi la watu wanaodhaniwa kuwa ADF ambao kwa sasa washambulia wakazi.
Matombo kunaharibika. Kwanza saa 12 nilitoka ku parcelle yangu kusema mimi napelekea mwenzangu mayani ya kururu. Sasa nitaka ingia mu parcelle, akumbe enemi nalisafika pembeni ya nyumba na hatujui. Akapika risasi moja kusema ananipiga. Kwa bahati ya Mungu nilikuwa na nimefika mwalima ya nyumba. Wakati nilisituka nikakosa kama niende mbele au kama niende nyuma. Nzoni ikarudia nyuma, Mungu akanirudisha nyuma. Akumbe ule bandi na lisa zunguka kunyumba kusema nenda nibanilia kukua ya chini. Akapika kule pale risasi ya pili. Kisa nikarudia nyuma na kukimbia kukiambia wenye viko kujangifa kusema ba mama mungali hapa hamusikia ile masasi. Hatari imetuingilia, mfae tukimbie.
Leo Jumatatu Disemba 29, 2024, watu 7 wakiuawa katika kata la Matombo mji wa Oicha wilayani Beni. Timote Kisusuti yuko Oicha.
Waasi kuzaniwa kuwa ADF waliingia katika eneo ya Matombo. Matombo ni kitongoji kinachopatikana mashariki mwa mji wa mdogo wa Oicha, na aliweza kuwa watu sita, mnamo wa baba wawili na wamama 4, na wenye kujeruhiwa wiko kwenye hospital kuu ya Oicha. Na kwa sasa basi raia iko na shangaa, kwani ilikuwa eneo yenye jeshi zilikuwa zikishatoka, donc wote walienda, walikuwa concentré côté ya Petit Nord, na njo ma position militaire hazikukuwa vraiment, wajeshi hawakukua na hakuna vraiment intervention ilikuya kukuya saidia raia pale.
Na kwa sasa hali ikoje?
Bo, kwa sasa ni mashangao bo, raia iko natoka kuendea kwa mgini yenye wanawaza kuko usalama.
Tunasikia kwamba hata kuna nyumba ilichomwa.
Ndio, kuna nyumba wili ilichomwa kabisa kabisa kufika chini na pikipiki mbili. Na pikipiki mbili zilichomwa kabisa.
Unaonaje haya mashambulizi mapya ambayo yamejitokeza upya?
Bo, hii tunaona kwa ni ma operation ziko concentré seulement ndani kule katikati ndani ya sektera ya Beni Mbau, na wakati jeshi hatuna hapa jeshi, wajeshi wote washaenda Ngambo ya vita kupigana na M23, vraiment effectif iko kidogo hapa kwetu Oicha, effectif iko kidogo kabisa.
Kitu gani kinahitajika?
Tunaomba kaa government iendelee kufanya kazi yake, kwani si raia tunatilia jeshi letu mafikiri yote.
Wakazi wakiomba ulinzi zaidi, kwani sasa wengi wameanza kuhama kwa mara nyingine makazi yao.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Abel Tsongo, mwanahabari wa kujitegemea kutoka huko Manguredjipa wilayani Lubero. Na gavana kwa muda wa Kivu Kaskazini Peter Cirimwami aomba raia kuendelea kuunga mkono juhudi za raia wa Kongo katika miradi mbalimbali ya maendeleo. Cirimwami amesema hayo akiwa katika barabara Nyangezi Bukavu.
Tulikuja ku Sud Kivu kuzungumuza na wenzetu tuone kama tunaweza badilisha mawazo juu ya maendeleo ya maprovince zetu pamoja. Na kwa hiyo leo nilipata muda ya kuangalia muradi wenyewe wako wanafanya ya barabara kutoka Bukavu hadi Kamanyola kwa financement ya gouvernement central, na njo kwa maana nasema kama tuna remercier commandant suprême na tuna profiter kumusouhaiter mavœux ya nouvel an aussi le gouvernement central juu ya effort wako wanafanya juu ya maendeleo ya nchi, japo tunatatizwa na vita. Ni kwa hiyo ndio tulikuja kuangalia na tunafurahi sana kuona barabara inafanya zaidi miaka 100 haina lami, leo tunaona goudron iko réalité.
Vijana wa kabila la Bapere wa sekta la Bapere huko wilayani Lubero washutumu mauaji ya raia iliyolenga vijiji vya Rubine, Ombole, Makele na pembezoni katika sekta ya Bapere iliyopelekea vifo zaidi ya watu 21 katika kipindi cha mwezi mmoja katika maeneo haya kaskazini magharibi mwa wilaya ya Lubero, Kivu Kaskazini. Katika adhimio iliyosomwa na Alfred Mbula, mmoja ya viongozi wa vijana katika maeneo haya, aomba muungano wa jeshi la taifa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC na jeshi la Uganda UPDF kusaka waasi wa ADF ambao wamekuwa tishio kwa maisha ya raia wanaopatikana katika maeneo haya na wasiokuwa na hatia.
Nous, crème d'intellectuels Bere, fustigeons les énièmes attaques des ADF MTN à Bandulu, à Kambalola, à Robinet et avant-hier à Makele, c'est-à-dire le 25 décembre 2024.
Sisi kundi la vijana wasomi wa kabila la Wapiri tunashutumu mara nyingine shambulizi za kiholela ya ADF MTN huko Bandulu, Kambalola, Robine na hapa juzi pa Makele tarehe 25 Disemba 2024.
Signalons que Makele est un village à seulement 4 km de Manguredjipa, où nous continuons à enregistrer la perte de nos amis et connaissances, tous congolais qu'ils sont.
Tufahamishe kwamba Makele ni kijiji kipatikanacho karibu kilomita 4 na Manguredjipa, mahali tunaendelea kuidadisha vifo vya marafiki zetu wa Kongomani.
Nous demandons aux autorités locales de bien jouer leur rôle pour protéger la population et leurs biens.
Tunaita viongozi wa mji kufanya kazi yao kwa kulinda raia na mali yao.
Nous encourageons jusqu'à présent la combinaison des FARDC, UPDF et les jeunes patriotes de l'IDECO dans la sécurisation et le contrôle de certaines entités du secteur de Bapere.
Omba kwa sasa umoja wa jeshi la FARDC na UPDF pamoja na wazalendo wa IDECO kulinda usalama wa maeneo ya Bapere. Kuna ongezeko ya raia hapa Manguredjipa sababu vijiji vingine vimebaki ukiwa kuhofia mauaji.
Il est clair qu'il y a débordement des populations dans les chefs-lieux du secteur de Bapere, car beaucoup de villages sont vidés par crainte des massacres des hommes sans cœur.
Wakaaji hao wanaishi maisha mabaya, wanahitaji msaada. Naomba gavumenti ya kijimbo na ya kitaifa kujia kwa msaada kwa wakongomani hao wanaokosa mahali pa kulala sababu ya kuacha vijiji vyao ambako waliishi vizuri hapo mbeleni.
Y égard à ce qui précède, cette population qui n'a plus où trouver son gagne-pain un besoin urgent d'une assistance humanitaire. Ainsi, nous demandons au gouvernement tant provincial que national de venir en aide à cette population congolaise qui souffre de l'absence de logement dans son milieu habituel où elle se sentait bien avant la guerre illégale qui l'a déstabilisée. Que nos voix soient écoutées dans le monde entier.
Upande wake Kaini Samuel, kiongozi wa muungano wa mashirika za kiraia katika sekta la Bapere, akiomba raia kuepuka kugawanyika ili kushinda vita dhidi ya ADF.
Nous devons nous unir parce que nous constatons qu'il y a certaines choses qui chercheraient toujours à nous diviser.
Tunapaswa kudumisha usalama kati yetu. Tumeona kwamba kuna vitu ambavyo vinataka kuleta mgawanyiko kati yetu.
En tout cas, nous ne devons pas mettre toute notre action dans cette situation.
Tusiweke mafarakano kati yetu kwa mambo hayo.
Nous devons d'abord lutter.
Tunapaswa kwanza kupambana na kuweka mafikara yetu pamoja ili tuweze kurejesha usalama katika eneo letu.
Nous devons nous focaliser sur la restauration d'abord de la paix dans la zone et d'autres peut-être viendront suivre peu après. Mais population FARDC, force conjointe, donc nous devons nous focaliser tous pour la restauration de la paix dans la zone, dans le secteur de Bapere.
Mambo mengi Huenda yatakuja baadaye, ila raia, jeshi, FARDC, umoja wa jeshi, tunapasha jiweka kwa ajili ya kurejesha usalama katika eneo letu, katika sekta la Bapere, kwani hii ndiyo lengo letu, kwani kupitia ukosefu wa usalama watu wengi wamehama makazi yao na kuja kujikusanya hapa Manguredjipa.
Parce que c'est ça notre objectif. L'objectif, c'est que de la paix. Parce qu'avec cette insécurité, il y a plusieurs personnes qui ont fui leur domicile et se sont focalisées dans la grande agglomération de Manguredjipa.
Utafahamu kwamba milio ya risasi imerindima mapema ya siku ya leo ya Disemba 30 mwaka 2024 ulisikika katika kata la Manguredjipa. Kulingana na duru kutoka kwa viongozi wa serikali na jeshi maeneo haya, imesema kwamba waliotamani kumuua mtu mmoja anayezaniwa kuwa ni ADF ilitawanya kwa risasi na jeshi la serikali. Tanzania. Wananchi na viongozi wa halmashauri za mkoa wa Kigoma wameomba TARURA na TARUADES mkoani humo kuchukua hatua za haraka kukarabati miundombinu ya barabara iliyoharibika kutokana na mvua zilizonyesha msimu wa mwaka jana, huko wakipongeza hatua zinazochukuliwa kufungua mkoa wa Kigoma kupitia ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami nzito na kuchochea kasi ya biashara. Kutoka Kigoma, Tanzania, Trifon Odasi na ripoti zaidi.
Wananchi na viongozi katika halmashauri mbalimbali za mkoa wa Kigoma wameomba TARURA na TANROADS mkoa wa Kigoma kuchukua hatua za haraka kukarabati miundombinu ya barabara iliyoharibika kutokana na mvua zilizonyesha msimu wa mwaka jana, huku akipongeza hatua zinazochukuliwa kufungua mkoa wa Kigoma kupitia ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami nzito na kuchochea kasi ya biashara. Wakiwa katika kikao cha bodi ya barabara mkoa, viongozi mbalimbali wakiwemo wenyeviti wa halmashauri wameomba barabara zilizoharibika kutokana na kunyesha mvua nyingi zifanyiwe ukarabati, huku wakiipongeza serikali kwa kutenga fedha zaidi ya bilioni 20 kuanza ujenzi wa daraja katika mto Malagarasi eneo la Ilagala na kujenga barabara ya Simbo Kalia kwa kiwango cha lami.
Ili kunusuru miundombinu ile ambayo imeharibika iweze kupitika. Sasa bahati kubwa tumeweza kupata pesa zaidi ya bilioni sasa 20 kwa ajili ya uwekezaji wa barabara na mto Malagarasi kutengeneza daraja la kisasa kubwa zuri. Lakini jambo zuri, neema inaendelea kuja, mpango mkakati na usanifu unakwenda kuanza wa utengenezaji wa lami kutoka Simbo kwenda Kalia. Tuseme nini kwenye serikali yetu?
Ukilinganisha muda uliopita, miaka iliyopita na sasa, kuna utofauti mkubwa sana. Mtu anaweza kuchukua biashara Mwanza akaja kuchukua biashara Kigoma kwa wakati mfupi sana bila kulala njiani, bila sababu za msingi. Kwa manufaa ni makubwa sana kwa biashara, kiasi kwamba mpaka wengine walikuwa wanashindwa kuwekeza kwenye mkoa wetu wa Kigoma kwa sababu kulikuwa na miundombinu mibovu.
Meneja wa TANROADS mkoa wa Kigoma Mhandisi Narcis Choma amesisitiza kwa sasa zaidi ya kilomita zaidi ya 500 zimekamilika kwa kiwango cha lami nzito kwa barabara zinazofungua mkoa wa Kigoma, na kufikia mwakani mkoa mzima utakuwa umefunguka.
Lakini kwa sasa tuna kiasi cha kilomita 560 za lami zimeshakamilika. Ukitoka pale Kasulu kwenda Mwanza tumebaki na kilomita 2.5 zimebaki. Kutoka Kasulu kwenda Manyovu na kilomita 2 na kilomita 1 kama na nusu imebaki. Ukitoka Uvinza kwenda Tabora kati ya kilomita 420 tumebakiwa na kilomita 28 tu ndizo zimebaki kwa sasa lami, ambapo tunaamini mpaka mwakani mwezi wa 3 wa 4 itakuwa imekamilika na kuifanya sasa mkoa wa Kigoma umefunguka. Sambamba na hilo, tuna barabara inayounganisha Kigoma na mkoa wa Katavi, na yenyewe tumepata ufadhili kutoka Benki ya Maendeleo ya Afrika, ambapo wataunganisha kutoka Ruhafye kule Katavi kuja mpaka Uvinza, tena mpaka Kanyani. Miradi hii itakapokamilika sasa Kigoma itakuwa imefunguka, na tunawakaribisha wananchi mje mwekeze Kigoma. Kigoma imefunguka sasa.
Kila mahali ambapo ilitokea ajali, mimi nimepigiwa simu kwenye barabara kuu hizi tunazojenga za lami, tunaomba tuta hapa. Na mimi bahati mbaya sana sio muumini wa matuta. Hatuwezi kuleta yale mambo yaliyotokea kule Sumbawanga, kilomita 200 na matuta 200 kutoka Sumbawanga kwenda Tunduma, yaani kila kilomita moja na tuta lake. Sasa tulikuwa tunatafuta lami ya nini? Kunatakiwa elimu, na hatuwezi kwenda kuchimba mashimo kwenye barabara ya lami ili kuzuia spidi ya magari. It's high time tupeleke hii elimu ili watu wetu pia wabadilike. Hata elimu kuhusu matumizi ya barabara kwa watoto ikazaniwe sana kwenye shule, watoto wajue namna ya kuvuka barabara, hata watu wazima. Lakini tukiwafundisha watoto itakuwa ni rahisi hata watoto kuwafundisha wazazi wao. Kwa hiyo sasa nature ya barabara zetu kuwa improved kunaleta changamoto ya sisi watumiaji wa barabara. Watu wanataka kujaribu ule mshale unapofikiaga mwisho. Sasa unajaribu na gari gani? Kwa hiyo tuchukue tahadhari, Tuanze kujenga utamaduni pia wa kuheshimu na alama za barabarani.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kigoma, kamishna jenerali mstaafu wa jeshi la zimamoto na uokoaji Tobias Andengenye amewataka madereva wa vyombo vya moto kuzingatia sheria za usalama barabarani ili kuepusha ajali kutokana na matumizi mabaya ya mwendo kasi.
Naam, ilikuwa ni ripoti yake Trifon Odas, mwanahabari wetu kutoka Kigoma, Tanzania, magharibi mwa Tanzania. Mtazamaji na msikilizaji wa MTV, ni kwa habari hiyo ndipo mimi naweka mkaba kwa matangazo yetu ya jioni hii ya leo. Kumbuka matangazo haya yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii na tunasikika kote duniani na eneo zima ya maziwa makuu kupitia redio wa shirika. Kumbuka pia unaweza ukatembelea tovuti yetu ukiandika www.malivikatvnews.com. Kwa niaba ya wote walioandaa matangazo haya, mimi ni Jermain Hassan Kiahwere, kwaherini.